Ipo siku moja Afrika kitakuwa ni kisiwa cha amani. Ipo siku moja Afrika itakuwa ni eneo la utulivu. Ipo siku moja Afrika itakuwa ni taifa la makimbilio. Ukatili, ubaya wa mioyo ya Waafrika walionayo sasa, natazamia siku moja haitakuwa hivi. Siku moja naamini Mungu aweza kuja kunisaidia. Basi hakutakuwa na mtu ambaye atakuwa anamdhuru mtu mwingine. Hakutakuwa na mtu atakayekuwa akimliza mtu mwingine. Naitazamia Afrika huru ambayo itakuwa ikijitegemea yenyewe pasipo msaada wa mzungu. Misaada ya wazungu inatufanya tunauana sisi kwa sisi. Kwa sababu ya mzungu tumekuwa tukidhuriana sisi kwa sisi. Kwa sababu ya mzungu tumeonana sisi wanadamu Afrika kwa Afrika kuwa ni kama wanyama. Ni laana ya kiwango gani vijana wa kiume kumvua nguo mwanamke kwa sura kama hii na kumchapa fimbo kwa sura kama hii kisha kumuua? Ni laana ya kiwango gani juu ya ardhi ya Afrika? Ni ukatili wa kiwango gani juu ya ardhi ya Afrika? I say, mambo haya siku moja yanaweza kuja kukoma. Yanaweza kuja kukoma. Mungu atusaidie sana na Mungu atusaidie mno. Mwafrika mwenzako unamuua Mwafrika mwenzako kwa sababu ati tu wewe ni yani, say Afrika isiwe hivi. Sisi wa Afrika tusiwe hivi, tusiwe hivi. Kwa sababu ya nini? Hivi utu unaondokaje kwa kiwango hiki? Mwanadamu namna hiyo anazidi kuishi akiwa anakuwa anajisikia raha gani kwa sura kama hii? Wewe unapiganiaje nchi yako kipumbavu namna hii? Unakuwa na wewe wenzako unasema unapigania nchi. Wewe unapigania nchi, wewe ni adui wewe. Wewe, mimi siwaelewi wanadamu wanaoitwa waasi ambao wanaasi afu wanakuwa makatili kwa sura kama hii. Mimi siwaelewi hata kidogo, na siwezi kusema kwamba ni waasi. Hawa ni majangili mno, hawa ni majangili mno. Mungu isaidie Kongo. Mungu aisaidie Kongo kwa sababu amani hamna, amani hamna. Afrika tunapaswa kuangalia haya. Ipo siku haya yote yatafika mwisho. Wanadamu sio makatili kwa kiwango hiki. Wanadamu tumepaswa kuangalia njia gani ni sahihi ya kuishi. Hauwezi ukafikia ukatili wa kiwango hiki afu ukawa salama. Na chanzo cha haya yote ni kwa sababu ya mali. Mali zilizoko Afrika zinapelekea sisi wa Afrika kwa Afrika tunaumizana kwa sura kama hii kwa sababu ya mali zilizoko Afrika. Hivi vyuma, mabunduki haya hajatengeneza Mwafrika. Wametengeneza wazungu, wamewaletea Waafrika ili mwapige Waafrika wenzako. Ninyi mnapokuwa bize kuumizana na kupigana kwa sababu ya chuki zilizopandwa ndani ya mioyo yenu, basi wao wazungu wanakuwa wanaendelea tu kula hizo mali zenu. Kunakuwa kuna faida gani wewe kumuua Mwafrika mwenzako ati kwa sababu ya mali? Kunakuwa kuna faida gani? Ibrahim Traore amewafukuza wazungu kule Burkina Faso, hawana sauti kule. Nchi inazidi kuendelea sana. Ninyi mliowakumbatia wazungu kana kwamba mmekumbatia sijui kitu gani cha thamani, kwenu kuna raha na amani kama hivyo? Hata nchi za Afrika zinazosema kwamba zina amani, kama tu mmekumbatia wazungu hamna amani. Wananchi wa hizo nchi wanaumia sana kwa sababu ya wazungu, hawana nia njema na Afrika. Wazungu wote wanatakiwa waondoke Afrika. Hawana kazi hapa Afrika, wanatugombanisha sisi kwa sababu ya mali hizi. Waondoke kabisa. Mimi sioni sababu za wao kuwekwa hapa. Hao ndio chanzo cha machafuko yaliyoko Afrika. Afrika.